Safari ya London.
Yes.
Safari ya London.
Eh.
Mimi kipindi natoka na hapa, nimefika Amsterdam na niko transit kubadilisha ndege.
Eh.
Kuna simu ilitoka Tanzania. Dulla, kuna mtu anakusubiri Uingereza. Vipi, nipe namba yako? Ah, anatoka nchi gani? Ghana.
Eh.
Ghana nadhani hii nchi Afrika.
Eh.
Nimpe namba yako, nataka kuongea na wewe.
Uh-huh.
Nikamwambia poa, mpe. Akampa. Yule mtu akanipigia huko wapi? Nikamwambia hapa ndo nachukua ndege naingia Uingereza. Nilipoingia Uingereza, kwa sababu nilifikia London City.
Eh.
Kwa hiyo inabidi nitoke na pale tukachukua gari kwenda mji mwingine ambao tunakwenda. Sasa kufika kule nikapigiwa simu.
Eh.
Kupigiwa simu, vipi uko wapi? Nikamweleza, akaniambia sasa nataka mechi upoteze.
Kwa hiyo uliuza mechi?
Subiri sasa.
Ah,
Mbona
Sawa.
tulia kwanza, tulia.
wewe umetaka kujua?
Wewe umetaka kujua, tulia.
Tulia.
Sawa, ndio twende.
Ehe. Ehe.
Baada ya kufika pale nikamwambia nataka mechi upoteze.
Kwa simu tu anakwambia.
Kwa simu naongea nao, nikamwambia napoteza vipi?
Eh.
Tunakupa pesa. Shingapi? Wakaniambia tunakupa dola 8,000. Ushanielewa?
Ambao ni zaidi ya milioni 17.
Mimi nikaitafakari. Nikamwambia hii mechi iko live kupitia chaneli fulani.
Eh.
Sky Sports Boxing.
Tanzania nzima itaona au dunia nzima itaona.
Eh.
Mimi haiwezekani. Yaani kwamba tukaendelea hata mwisho wa siku nikamwambia leta hela.
Wewe mwenyewe kwambia haya, leteni hela.
Yes, nikamwambia leta hela.
Eh.
Kwa sababu kukawa kuna vurugu nyingi.
Eh.
Nikamwambia leta hela. Akauliza uko wapi? Nikamwambia niko 2 2 3.
Eh.
Kwa sababu room nilikopo inabidi yes.
Eh.
Nikamwambia njoo. Akaja juu, akaja na shilingi ngapi?
Eh.
Akaja dola 500.
Dola 500.
Yes, 8,000.
Kutoka dola 8,000 alizosema.
Akaambia nakupa dola 500 after fight na kumalizia na 7,500. Nikamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Sikujui unijui.
Eh.
Tumekutana kwenye hapa. This is a business.
Eh.
Tema mzigo, weka hapa au nipe nusu, afu baki na nusu, tufanye kazi.
Eh. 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 Eh.
Ushaelewa? Akanambia haiwezekani.
Uh-huh.
Unajua?
Eh.
Akashuka kaondoka na mimi nikaingia chumbani nikalala. Siku ya fight nilikwenda.
Eh.
Baada ya kufika pale nimeingia room, changing room.
Eh.
Wallahi wa billahi, na hapa tumekaa hapa.
Eh.
Tulipo hapa.
Ndio.
Baada ya kuingia ndani walikopo wazungu wanne na sisi wa Afrika tukopo wawili, mimi na Rashidi Mwarabu.
Eh.
Kitendo cha kuingia ndani tu pap, wale wazungu walitoka nje, tulilala pale pale. Mimi nakuja kuamshwa na visual groups napenda kupanda ulingoni. Raundi ya tatu mimi jasho stoki. Sema ndio mjua wale wa Tanzania washindwa kuelewa. Watu wengi.
Swali langu.